Refresh.
MARIOO is also on Refresh leo na tumeisikia Ifunanya kutoka kwako. Pia video umeiachia just recent, ngoma ni kali, video kali, lakini why umekuwa na tabia ya kuachia audio then unakaa muda mrefu kidogo ndo unakuja kuachia video?
Hiyo ni system yangu. Mara nyingi nimekuwa sifuati mkumbo. Nafanya vitu ambavyo nahisi ni sawa. Unajua sasa wewe audio kama lile la Ifunanya, unaichukuliaje ngoma? Ni ngoma kali, mimi siwezi kukubali da nyimbo yangu tuiende vipi, nyimbo kali sawa. Sina hiyo nguvu ya kusema kwamba natoa ngoma leo kila mtu anasikiliza. Kwa hiyo lazima nifanye vitu, yani lazima niwe refa kamba yangu kwamba bana hii ngoma ni kali, inabidi watu wasikilize. Imetoka tufanyeje? Lazima tusikilizie. Wakishasikiza watu wengi, hata kuja kutoa video watakuja kuangalia pia watu wengi. Asikwambie mtu, hamna kitu kigumu kama kuangalia video hivi na kusikiliza. Yaani ukasikiliza kitu kaelewa. Lazima kitu kimoja ndio utakichukua. Kama ukiamua kuangalia na huku unasikiliza, utakuwa unasikiliza. Na kama unaangalia huku unasikiliza, utakuwa unaangalia. Huwezi kusema naangalia video huku unasikiliza nyimbo, naangalia nijue kwamba pale shoot hivi, pale shoot hivi, alafu baadaye ukawa umeweka kichwani pia kwamba hapa alizungumzia nini. Haiwezekani hiyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana mimi nafanyaga hivyo, natoaga audio zangu, nasikilizia kutoa video kwa sababu ya kuwapa watu muda wa kusikiliza. Unajua mimi nakaa naumiza sana kichwa kwenye kuandika mashairi yangu. Kwa sitamani mashairi yaendelee tu eti kwamba video kali basi. Nyimbo ni kali, audio kali, na mashairi mazuri, watu wanasikiza wana enjoy. Bana tuletee video, tushasikiliza ngoma, haya video ni hiyo. Na sio video kawaida, machupa yangu mimi ni makali. Kila mtu anajua.
Lakini wote tunafahamu kwamba wewe pia ni mwandishi mzuri wa ngoma. Umeandika hit songs kadhaa kutoka kwa wasanii wakubwa Tanzania, lakini rumors had it kwamba unawaandikia sana dada zetu ngoma, lakini credit na malipo haupati. Is it still the same kwa sasa hivi au imebadilika?
Sio kweli. Kwa hiyo wanawake ndio wana hela. Wala mmoja Irene yule unamuonaje ukimwangalia? Ana hela. Mimi nafuata watu wengi sana waandike ngoma. Lakini siandiki andiki tu kwa sababu mimi nishaandika ngoma nyingi na watu wanajua, Watanzania wote wanajua kwamba bana MARIOO ni noma. Kwa hiyo lazima la waandishi pia ni noma. Kwa Mungu anipe nini tena? Anipe upeo nijikune. Kanipa kipaji, lazima nikitumie vizuri. Na wafanyakazi wote hujui tumekubaliana, sifanye kazi kizembe kwa sababu tayari ninachokifanya kina thamani kubwa sana. Ninachokifanya kina thamani kubwa sana na yote unaona sisi nimeandika nyimbo sio Irene, sisi nimeandika nyimbo nani. Nishaandika sana bure. Zamani nimeandika ngoma nyingi bure, nimeandika ngoma nyingi, yani nyimbo ya zamani zote nilikuwa nimeandika. Na sio bure, yani kitu ambacho mimi nilikuwa nimetarajia kulipwa nimelipwa. Lakini sasa hivi mtu akitaka nimwandikie wimbo na bei zangu ambazo atajua mtu ambaye anataka mimi nimwandikie. Lakini pia sio hela tu na mipango, unajua yes. Kwa sababu bana mimi nataka tufanye kazi hivi na hivi na hivi, ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Ifunanya ni ngoma kali, inanikumbusha Ifunanya by P Square. Did the idea come from there au it's just the name?
Kama wanafuatilia vizuri au mashabiki zangu wanafuatilia muziki wangu, wanaona kabisa sasa yani mtiririko kutoa kazi zangu. Kwanza sirudiagi, yani sirudiagi aina ya muziki au idea. Kwa sababu napenda kuwa tofauti, ndio maana napenda kufanya vitu tofauti. Unajua nilipofikia kwenye Ifunanya, utofauti wa Ifunanya na nyimbo zangu nyingine, kwanza kuanzia kwenye muziki, melody hadi idea. Lakini tofauti mwingine mkubwa ni kwamba mule nimechanganya lugha mbili tofauti, Kiswahili na lugha nyingine kutoka Nigeria. Lakini Ifunanya, wimbo wangu ule mimi nilichomaanisha ni kwamba nakupenda na wala sio jina la mtu. Kwa hiyo nini nakupenda tu ndio mimi nimeichukua nimeitumia, lakini yote ni kwa sababu kutoka tofauti na kuleta ladha fulani kwenye muziki na nilichokifanya. Kwa hiyo lakini sijafanya kwa sababu P Square amefanya, hapana. Nimetumia tu ile lugha kwa maana nakupenda mpenzi hivyo, na ni kazi nzuri, watu wanaipenda.